Kati ya hao wawili ni nani anayekuridhisha kimapenzi?
Huyo niliye naye sasa hivi ndo ambaye ananiridhisha na kufurahisha moyo wangu.
Ni nani huyo? Natamani kumjua, maana anaonekana fundi, si ndio?
Ni kakaako Mbwela.
Basi sawa, uwe na usiku mwema.
Umepata bahati ya kutembea na mtoto wa chifu. Hiyo ina thamani kubwa sana. Hivyo itunze sana hiyo thamani yako.
Najihisi ni mtu mwenye bahati sana, ingawa ni ghafla sana.
Vipi? Moyo wako unahisi unanipenda?
Ndiyo, nahisi nakupenda.
Usijali, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Lakini usimwambie mtu yeyote kama tuna mahusiano.
Aye, Kombora oye! Wazee semeni, vijana semeni, Kombora semeni, Ambosa! Ambosa, Ambosa, moto wa Kombora. Ambosa, Ambosa, ngoma zalia.
Uwe na usiku mwema. Alamsik bin Nur.
Ndiyo, naenda sasa kukamilisha mpango wangu sasa.
Kombora semeni.
Zamla, Zamla, njoo. Njoo. Njoo.
Hoya. Hoya.
Wewe, nimekwambia nini kuhusu mwanangu?
Uniambia nikate mazoea na mwanao.
Na Zamla nishamwambia tayari. Yaani nikikuona tena wewe.
Kweli mama, Zamla nampenda sana, lakini nakuahidi kuanzia leo sitakuwa na mazoea naye tena. Nisamehe sana mamangu.
Sasa sikiliza nikwambie. Ukirudia tena kuwa na mwanangu, nitakukata hayo makende yako ambayo yanakusababisha umfuatefate mwanangu. Mpuuzi mkubwa wewe. Ondoka!
Mimi sijamuita.
Wewe.
Kombora semeni, Ambosa.
Semfuko,
Mimi nina maadui wengi, lakini adui wa kwanza ni Mbwela. Hata wewe pia una maadui wengi, lakini adui wako wa kwanza ni Mbwela. Hivyo sisi tunahitajika tuungane ili tumpige vita Mbwela.
Mayuki, nafikiri umeingia kwenye kichwa changu, kwa sababu hicho ambacho wewe unakiwaza hata mimi pia nilikuwa nakiwaza hicho hicho. Lakini pia kuna jambo la msingi tunatakiwa tulijadili. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kinakugombanisha wewe na Mbwela?
Kitu kinachonigombanisha mimi na Mbwela, anapenda kuingia kwenye harakati zangu mimi, na sio mtu wa kuniunga mkono. Mimi sihitaji kuwa chifu, ila nahitaji mimi kuwa huru tu ili nifanye chochote kwenye himaya ya Kombora.
Lakini kwa upande wangu ninachogombana mimi na Mbwela ni kwamba Mbwela anahitaji mamlaka yangu. Yaani inamaanisha mamlaka ambayo mimi nahitaji na yeye pia anahitaji hayo hayo. Ila mimi na wewe tunatofautiana mawazo ya mahitaji. Kwa hiyo mimi naona ni vyema tuungane ili tuweze kumuua adui yetu. Alafu tugawane kila mmoja ambacho anakihitaji kwenye maisha yake.
Semfuko, wewe ni ndugu yangu na pia wewe ni damu yangu.
Nalijua hilo. Wewe ndo ndugu yangu na wewe ndo damu yangu. Na sisi ndio watoto halali wa Chifu Katele wa Katele.
Hoya, hoya, Wamazambali, aya, Kombora ye. Wazee semeni, vijana semeni, Kombora semeni, Ambosa. Hoya.
Adudu.
Adudusa. Mumewe yuko wapi?
Ametoka, ameenda mahangaikoni.
Nina hamu na wewe. Twende ukanisaidie shida zangu.
Samahani sana mwana wa chifu. Leo siko vizuri.
Hupo sawa? Hupo sawa kivipi?
Namaanisha nipo kwenye siku zangu.
Hizo siku zako za kwangu mimi ziko wapi? Au mimi nitaamini vipi kama wewe uko kwenye siku zako? Wewe twende nikathibitishe.
Wazee semeni, vijana semeni.
Samahani mtukufu, sio kama nakukatalia. Ila si vyema mwanaume kwenda kumuona mwanamke akiwa katika siku zake.
Unanibishia? Hebu twende kwanza.
Wamazambali, aya, Kombora ye. Wazee semeni, vijana semeni.
Mbwela.
Hoya.
Lakini salamu ni muhimu.
Kikawaida mdogo huwa anamsalimia mkubwa. Tulivyopishana hapa, wewe ulifanya hivyo?
Oh, samahani nimepitiwa.
Sawa.
Adudu.
Adudusa.
Nina jambo na wewe, kama utojali naomba nikwambie.
Kwa hiyo usingekuwa na shida wala usingenisimamisha na kuomba msaada, si ndio hivyo? Haya, sawa. Niambie, shida yako ni nini?
Na hiyo shida yako unahisi mimi naweza kuitatua?
Ndiyo, unaweza. Kikawaida, mimi napenda sana kuridhisha mwili wangu. Kiufupi, napenda sana kufanya mapenzi.
Hilo nalijua, na ndio maana vijana wengi katika hii himaya wanakuogopa. Wanakuogopa kwa sababu unawavunjia heshima. Ashunta, sio kila mwanaume au sio kila kijana hapa kwenye himaya ukamfanya wewe ni mwanaume wako. Unakosea sana. Kumbuka wewe unaenda kuwa kiongozi, na macho ya watu wanakuangalia wewe kama ni msaada. Sawa, sema shida yako, nini nikusaidie?
Ndiyo, kwa sababu nimesikia sifa zako. Kwa hiyo ni mkunaji mzuri sana hapa himayani.
Wazee semeni, vijana semeni, Kombora semeni, Ambosa.
Yaani unataka mimi nifanye mapenzi na wewe, sio?
Mbwela, wewe sio mtoto mdogo. Alafu isitoshe, mimi na wewe tushavunja undugu. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya ukienda kunitimizia haja yangu. Kosa langu nini sasa? Mimi nimeamua kukuelezea hisia zangu.
Wewe mshenzi sana wewe. Kumbe wewe chizi eh? Wewe huna adabu eh? Kila siku nikisikia wewe huna adabu, kumbe ni kweli huna adabu kabisa. Yaani mimi nitembee na wewe? Wewe una akili kabisa wewe. Ashunta, mimi ni kaka yako, hata kama umevunja udugu, unatakiwa uniheshimu kama kaka yako. Acha ujinga wewe.
Mbwela, mimi nakupenda. Endelea kunipiga. Mimi nakwambia hisia zangu. Kwa hiyo kama nahitaji kuridhishwa, ni vibaya kukwambia? Mimi nahitaji penzi lako.
Wewe usije ukasababisha mimi nikakuua. Usije ukasababisha mimi nikakuua wewe. Unajua unanivunjia heshima sana. Ushanivunjia heshima sana. Ushavunjia heshima wana himaya wote. Na ushamvunjia heshima mpaka mama yangu. Hivi hizo ndio adabu ambazo mmezitoa katika ukoo wa mama yako Abilika, si ndio hivyo? Eh? Kumbe ukoo wa Abilika hamna adabu eh? Ni washenzi nyinyi eh? Kumbe nyinyi ni sawa sawa na mbwa. Iwe mwanzo na mwisho leo. Nisije nikakusikia unazungumza tena hivyo vitu vya kijinga mbele yangu. Na nitamfikishia baba yako. Nikwambie kitu. Baba yako ameoa wake watatu. Inamaanisha kwamba baba yako ni mjarabu sana wa kufanya mapenzi. Na ndio maana ametuzaa sisi wote, mimi, wewe, Semfuko, Limbla, Mayuki pamoja na Ateka. Sasa basi, kama unamtafuta kidume wa kukukuna vizuri, basi nenda kamwambie baba yako mzazi, Chifu Katele wa Katele wa himaya ya Kombora. Sio mimi. Mimi najitambua. Wewe mpumbavu wewe. Unazidi kujaza chuki moyo wangu na kuchukia na kuchukia sana wewe mpumbavu.
Nitahakikisha nakupata. Ashunta, mimi huwa sishindwi na kitu.
Wewe unataka nini?
Nimemfuata Daru ili twende kwenye mihangaiko yetu mkuu.
Wazee semeni,
Wewe siku zako unamaliza lini?
Huwa hazina mpangilio maalum. Inaweza ikachukua siku 3, 4 mpaka wiki.
Sawa. Ukimaliza utaniambia.
Shemeji, Daru yuko wapi?
Daru hayupo, ametoka mapema sana leo.
Kombora semeni, Ambosa.
Bichichia, za miaka mingi.
Njema tu, sijui wewe chifu wangu.
Mbona umenistua? Imekuwaje mpaka wananiita hapa mafichoni? Si unajua kama mimi ni chifu?
Ile siri tulioificha muda mrefu naona sasa inataka kuleta madhara.
Bichichia, unamaanisha nini?
Mayuki ameshaanza kutembea na Pina.
Eh? Kivipi? Sijakuelewa. Au unamaanisha nini?
Chifu wangu, naomba uambie wanao Pina pia ni ndugu yao.
Ah, hiyo ni ngumu. Sinatambua kama mimi ni chifu. Wakati natembea na wewe ulikuwa kijakazi. Baada ya kupata mimba, kabla hujatimuliwa hapa himayani, ulitakiwa uuawe. Lakini kwa vile mimi ndiyo niliyekupa ujauzito, nikaamua kukutetea na nilikuomba uifiche hii siri asije kutambua mtu yeyote yule kama Pina yule mimi ni mwanangu. Sasa leo vipi niwaambie watoto wangu kuwa yule ni mwanangu wakati hawakujua hilo mwanzo?
Nakumbuka kila kitu chifu. Tukiendelea kuificha hii siri, naogopa kupata laana. Maana si unajua wanandugu wakifanya mapenzi, hiyo ni laana kubwa, kwa sababu ile ni damu moja.
Bichichia, nimekusikia na nimekuelewa. Kuhusu Mayuki, hili swala mimi nitalishughulikia, ila nakuomba uendelee kuitunza hii siri ili watu bado wasijue kama Pina mimi ni mwanangu. Naahidi nitakulinda kama nilivyokulinda awali. Uwe na siku njema, lakini kumbuka usiwe unanitafuta mara kwa mara.
Wazee semeni, vijana semeni, Kombora semeni.
Nilisahau kusalimia. Adudu Malkia.
Malkia, samahani,
Binti yangu anakupenda sana na ana ndoto ya kuwa siku moja kuwa malkia.
Ndiyo.
Oh, basi vizuri. Huyu atakuwa ni mshabiki wangu. Kabinti kazuri sana.
Ni ndoto zangu sana kuwa malkia ipo siku moja.
Yaani huyo kila wakati huwa anakutaja wewe malkia. Anakutaja na anasema anatamani kuwa kama wewe malkia. Nisamee malkia.
Oh, vizuri. Unaweza kuwa malkia, lakini tatizo wewe sio mtoto wa Chifu Katele wa Katele.
Kwa hiyo siwezi kuwa malkia mpaka niwe nimezaliwa katika ukoo wa chifu.
Inawezekana, labda ukiwa umeolewa na chifu au mtoto wa chifu, hapo ndipo unaweza kuwa malkia.
Basi sio mbaya, kama nitampata mtoto wa chifu atanioa, nitakuwa nimeshakamilisha ndoto zangu.
Kalunde, wewe bado ni mtoto mdogo. Usizungumze maneno kama hayo. Maneno gani hayo unazungumza?
Mpe uhuru mtoto afikirie kile anachokiweza. Huenda anaweza akaja kuwa malkia mzuri katika himaya ya Kombora, kwa sababu ana sifa nyingi sana za kuwa malkia. Kwanza ni mrembo. Unaitwa nani?
Naitwa Kalunde.
Ni mtoto wa nani?
Huyo ni mtoto wa Gamba malkia.
Gamba?
Ndiyo, ni mtoto wa Gamba. Huyu wa kwanza na huyu wa pili. Na mimi ni mkewe Gamba.
Oh, basi vizuri. Kumbe Gamba na damu nzuri kiasi hichi. Siku moja nitakuja kumchukua binti yako ili nishinde naye.
Mimi natambua kwamba wewe ni kangaroo na taarifa zako za uwepo hapa mimi ninazo. Sasa usipate shida, kama kweli wewe ni mwanaume basi nakuomba ujitokeze ili tuweze kuonyeshana. Sasa bwana wewe kangaroo, kama kweli wewe ni mwanaume na umeamua kuja kuonyeshana na mimi Akumbwani, usinivizie, uje tuoneshane. Kwa hiyo nakuomba uje hapa tupimishane nguvu.
Wewe ndio ulisababisha mpaka mimi nikatolewa kafara.
Ndiyo, umetolewa kafara kwa faida ya himaya yetu, kwa sababu athari ulizokuwa unaenda kuzileta zingeharibu himaya.
Sasa nisikilize. Sidhani jua la leo kama utaliona. Nitahakikisha umepotea kwenye ulimwengu.
Jeuri hiyo wewe hauna, mimi Akumbwani, na sasa ninakuonyesha.